Serikali imekanusha shutuma za kukataa kuwa sehemu ya uendelezaji wa mtengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari na kuwataka waandishi kuzingatia utaifa wakati wa kutimiza majukumu yao. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya madai yaliyoandikwa kwenye vyombo vya habari, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki Bibi Stergomena Tax amesema Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na itifaki ikiwemo ya ushuru wa forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kutambua umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuleta maendeleo ya Afrika.
Yote yanadhihirisha kwamba sisi tuna nia ya dhati, tuna nia thabiti ya kuwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tofauti tu labda na baadhi ya wale wanaotoa maelezo ambayo sio sahihi ni kwamba Tanzania inatambua kwamba Tanzania ni nchi ya Watanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ya wana Afrika Mashariki.
Akitoa msimamo wa ajira ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Bwana Uledi Musa amesema Tanzania haitafungua milango ya ajira ambazo hazihitaji ujuzi pamoja na ajira za utumishi wa umma, na kusisitiza serikali itafungua ajira za walimu wa sayansi na hisabati pamoja na kazi zinazohitaji wataalamu ambao hawapo hapa nchini.
Kwamba hatutafungua ajira ambazo hazihitaji ujuzi. Kwa hiyo na ujuzi kwa maana ya kwamba ule utaalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo maeneo tuliyoyafungua kwa maana ya vigezo vya elimu ni wale wataalamu ambao wana ujuzi ambao haupo nchini. Hicho ndicho kigezo cha kwanza. Kwa hiyo tukichukulia kigezo hicho, hatutarajii wafanyakazi wa kawaida kuingia nchini kwa misingi ya soko la pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Benki ya Barclays imeendesha bahati nasibu ya kuhamasisha wateja wake kutumia kadi za muamala ATM katika utoaji wa fedha na manunuzi, ambapo hadi sasa tayari wateja wake 8 wamerudishiwa fedha walizotumia katika kipindi cha mwezi mmoja.
Kuendelea kuwasisitiza watumie kadi badala ya kuwa anaambiwa mtu cash kwenye mfuko wake au hela kwenye mapochi. Ni bora aende sasa atumie kadi, aende kwenye ATM achukue hela, no, aende kwenye point of sales zile ambazo ni sehemu za mauzo aweze kupata mahitaji yake. Kimsingi hapa tunajaribu kushawishi wateja wetu waweze kuwa hawatumii cash, waende kwenye point of sales wafanye wachanje, waweze kuwa wanapata services zao.
Watu wawili wamekufa papo hapo baada ya kufunikwa na kifusi wakichimba kokoto chini ya maandaki ya Kunduchi yanayokadiriwa kufikia zaidi ya mita 50 kupitia chini kwa chini kuelekea barabara kuu ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Renatus Mtabuzi anaripoti.
Baada ya kuchelewa vikosi vya uokoaji vya jiji, mitambo ya kandarasi ya barabara ya Bagamoyo ambao walifanya kazi ya kuondoa vifusi wakishirikiana na wananchi chini ya usimamizi wa jeshi la polisi kwa takribani masaa 5, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kunduchi Bwana Richard Rusese pamoja na wachimbaji wakieleza mazingira ya tukio hilo.
Taarifa hiyo serikali ya mtaa tumeipata majira ya asubuhi, lakini tukio lenyewe lilitokea muda wa saa 10 jana jioni. Taarifa ambayo imetufikia sisi ni asubuhi. Kama tungeliweza kupata taarifa mapema mno, basi tungehakikisha kwamba tunawasiliana na vyombo mbalimbali vya usalama na uokozi kuweza kufanya kila njia kuwatoa hawa wananchi waliofukiwa hapa.
Kama hivi mnavyoona, vijana wengi ambao wamekosa sehemu za kuishi huwa wanakaa kwenye mahandaki haya ambayo wamechimba. Vijana hao sio kwamba ni wanaume tu, hata wanawake wanajishirikisha katika mambo haya. Kwa hiyo hapo walipokaa ni karibu na vibanda vya kina mama lishe.
Huwa wakinunua chakula wanakuja kula hapo hapo, na wakina mama wengine wanatumia kwenda kulaza watoto mwenye sehemu hizo za baridi, ambapo walikuwa hawajui kwamba ni sehemu inaweza ikatokea gharika kama hii.
Akizungumza mbele ya wachimbaji kokoto na viongozi wa serikali ya mtaa na jimbo la Kawe, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Bwana Charles Kenyela, pamoja na kutumia muda wake kuingia katika mahandaki hayo kujionea uharibifu unaohatarisha usalama wa barabara kuu ya Bagamoyo, amelitangaza eneo hilo kuwa hatarishi na kuagiza kamanda wa polisi wilaya ya Kawe Bwana Gilas Muruto kuanza doria rasmi kulinda eneo hilo hadi serikali itakapotangaza vinginevyo.
Unaweza ukasema ni vifo vya kujitakia, kwa sababu ni vifo ambavyo vimetokana na kazi haramu ya uchimbaji katika maeneo ambayo mamlaka husika ilishayaharamisha. Na kama unavyoona, uchimbaji gani huu sasa? Hizi caves hizi zote hizi manake zinaonyesha kwamba kuna watu ambao hawatii sheria.
Viongozi wa siasa waliofika eneo hilo walikuwa na maoni kuhusu tukio hilo.
Nilikwenda ofisini kwake nikamweleza, lakini alichonijibu alijibu madudu kabisa, hafai, mpaka nikagombana ofisini kwake. Aliniambia kwamba wao wanahusika kutoka kwenye jiwe la barabara kwenda ndani, nje hawahusiki chochote. Nikamwambia yote, nilimwambia sasa watu wanachimba chini, hilo jiwe liko juu, wao wanaliona juu, chini wameshachimba, wameshapita jiwe.
Pameshachimbwa kwenda.
Akasema hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya mamlaka zingine. Nikamwambia lakini wewe si ndio mwenye barabara? Akasema sasa nakwambia mwenye barabara. Nikamwambia barabara hii ni yetu, na ndio maana mimi nimekuja hapa kwako ofisini kukwambia. Miezi mitatu sasa hajachukua hatua yote.
Angalia, tuna mita 60 kwenda ndani. Sasa mita 60 kwenda ndani maana yake unakwenda kuangusha barabara ambayo inagharimiwa na serikali sasa hivi. Kwa hiyo tuwe makini, tuachane na vitendo vya namna hii. Wote mlioko humu tumekaa hapa muonyeshe huzuni kwa kuachana na vitendo vya namna hii. Tukiendelea na tabia namna hii, tunasema tutatumia sheria. Tunasema utii wa sheria bila nini? Mtii sheria bila kushurutishwa.
Pango hili linakadiriwa kuwa na zaidi ya mita 60 zikiwa na njia lukuki kutoka pande moja kwenda nyingine. Lakini pamoja na hali hii, bado wanaotumia machimbo haya hawana tahadhari yoyote juu ya hali halisi, huku juu takriban mita 10 tu yanapita magari yenye uzito wa hali ya juu. Nikiripoti kutoka katika pango hili eneo la Kunduchi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimewafukuza wanafunzi 13 na kuwasimamisha masomo wengine zaidi ya 80 kutokana na kukiuka sheria na taratibu za chuo hicho. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala amesema wanafunzi hao walianza kufanya migomo huku wakiwatoa wenzao ambao wapo madarasani, hatua ambayo uongozi wa chuo umeona ni jambo ambalo halikubaliki.
Kwa hiyo leo asubuhi wanafunzi 13 wamepokea barua za kufukuzwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wanafunzi 86 wamepewa barua za kusimamishwa masomo kwa muda wakati uchunguzi katika swala lao unafanyika, na pindi utakapokamilika basi uamuzi utafanywa.
Wakati mkuu huyo akitangaza kuwafukuza wanafunzi hao, wengine walikuwa wamekusanyika katika moja ya eneo la wazi lililopo chuoni hapo, sehemu waliolipa jina la Tahariri Square, na walionekana kila mmoja kwa wakati wake akisimama na kuzungumza, ambapo Bwana Agano Kufi alisema tatizo ni kutaka wenzao waliofukuzwa warudishwe.
Na kilichotuleta hapa ni kimoja tu, kwamba tunawatetea wenzetu ambao walifukuzwa, waliokuwa wanatetea first year ambao walikosa mikopo wapate mikopo. Baada ya hapo wenzetu walikamatwa na kupelekwa Segerea. Na baada ya hapo chuo kikatoa hukumu kwamba wafukuzwe moja kwa moja na kutofanyiwa udahili katika chuo chochote kile, maana yake elimu yao ikawa imeishia hapo. Tukasema haitawezekana, sisi kama wanachuo tunaojua kudai haki zetu tuwatetee wale wenzetu wakafutwe zile kesi mahakamani na kurudishwa masomoni, kujumuike pamoja, amani itakuwepo. Wakasema tumetumia njia ambayo sio sahihi, kwamba hatujatumia wawakilishi wetu ambao ni Daruso. Daruso wakati wakakaa kikao chao cha bunge mnamo tarehe 7, wamekaa kile kikao na maazimio ambayo waliyafikia kwamba Tuweke mgomo wa amani kuwatetea wale wenzetu waliofukuzwa warudi. Lakini stili utawala umetumia nguvu nyingi mno, wamewapa na barua tena hawa Daruso wamewafukuza. Kwa nini walipitisha ule mgomo wa amani? Na sisi tuko hapa kudai kwamba wale wenzetu waliofukuzwa wapungue. Hatusemi kwamba wao tunataka waje hapa chuoni wakafutiwe kesi mahakamani, kwa sababu maisha wanaoishi huko mtaani ni magumu.
Naye Emmanuel Koni amesema kuna wanafunzi wenzao ambao wana kesi mahakamani na kila baada ya wiki mbili wanatakiwa kuripoti mahakamani, na hivyo wamegoma kushinikiza kesi ifutwe.
Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba wale watu wanatakiwa ripoti kila siku mahakamani. Wapo wanaotoka mbali, wapo wanakaa Shinyanga, wanakaa Mwanza, lakini wanashindwa kwenda kwao kwa sababu kesi bado zipo mahakamani. Kwa maana hiyo basi hata wakiondoka wanatakiwa baada ya wiki mbili warudi waripoti mahakamani. Ndio hilo linaloshinikiza. Na kweli ukienda kuwaona wanakaa watu 8, wanalala chini, hawana namna, lakini wanatakiwa wawepo hapa mjini.
Aidha, Bwana Jophet Jackson amesema chanzo cha matatizo hayo hadi wao wameamua kugoma ni kitendo cha kutokuwepo kwa serikali ya wanafunzi sambamba na bodi ya mikopo kushindwa kuwapatia mikopo wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Tatizo linalotupeleka mpaka hapa ni yule mdudu anaitwa no loan, ambaye no loan huyo amekuja kutokana na bodi ya mikopo kuto kuwapa mikopo wanafunzi wenzetu wa mwaka wa kwanza ambao wao wanastahili kwa sababu nao ni Watanzania na wao ni watoto wa maskini. Matokeo yake tulivyoandamana, kuna watu walikamatwa wakapelekwa Oysterbay, wamefunguliwa kesi mahakamani. Lakini kwa lugha ya kisheria, if a student is taken to the court, kwamba kama yuko charged with criminal offense may be suspended. Kwa hiyo kwa lugha ya kisheria pale haijamguide kwamba lazima afukuzwe.
Ni sehemu ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wameamua kuingia kwenye mgomo kwa kushinikiza kurudishwa kwa serikali ya wanafunzi ambayo imevunjwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Rais Jakaya Kikwete amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi watano ambao wataziwakilisha nchi zao katika Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Katika shughuli fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais amepokea hati za utambulisho wa balozi wa Denmark John Flonto, balozi wa Malawi Mama Flosi Asekanu, balozi wa Umoja wa Ulaya Filiberto Ceriani, balozi wa Burundi Isa Ntambuka na balozi wa Uturuki Ali Davutoglu. Katika mazungumzo na balozi Flonto wa Denmark, Rais ameishukuru nchi hiyo kwa misaada mingi na ya miaka mingi ya maendeleo ambayo nchi hiyo imekuwa ikitoa kwa Tanzania. Katika mazungumzo na Rais Kikwete, balozi mpya wa Malawi Gomile Chidionga ameishukuru Tanzania kwa kuendelea kutoa njia ya Malawi kupitishia bidhaa zake. Naye Rais Kikwete amemwambia mama huyo kuwa Tanzania na Malawi zina uhusiano mzuri na wa karibu sana na watu wake ni wamoja na wataendelea kuimarisha uhusiano huo. Katika mazungumzo na Balozi Sibergondi wa Umoja wa Ulaya, Rais Kikwete amezungumzia umuhimu wa jinsi Tanzania na umoja huo utakavyoshirikiana katika kukamilisha ujenzi wa barabara ya Manyoni Kigoma ili kuwezesha Tanzania kuunganishwa na barabara ya lami na nchi jirani ya Burundi. Rais Kikwete amemhakikishia Balozi Ntambuka wa Burundi kuwa Tanzania itaendelea kufungua ardhi na njia zake kwa ajili ya kupitisha bidhaa za Burundi. Naye Balozi Ntambuka ameishukuru Tanzania kwa mchango wake wa kutafuta amani katika Burundi. Rais Kikwete na Balozi Davutoglu wa Uturuki wamekubaliana kuelekeza nguvu zaidi katika kujenga na kukuza uhusiano wa kibiashara na kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Na Balozi Davutoglu pia ameishukuru Tanzania kwa kutoa ardhi ambako Uturuki itajenga chuo kikuu.
Wanachama waliofukuzwa uongozi katika chama cha wananchi CUF wamewasilisha vithibitisho katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa Baraza Kuu la Uongozi Taifa la chama hicho kuwa lilikaidi amri ya mahakama iliyolitaka kutoendelea kuwasimamisha au kuwafukuza wanachama. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa Wawi Mheshimiwa Hamad Rashid amesema lengo la kuwasilisha viambatanisho hivyo ni kuitaka mahakama kutambua na kuchukua hatua baada ya Baraza Kuu la Uongozi Taifa la Chama cha Wananchi CUF kutoheshimu amri ya mahakama.
Ndio maana tumetoa hivi viambatanisho kumthibitishia jaji kwamba amri yako haikuheshimiwa. Sasa mimi kama mahakama wenyewe watakubali wadharauliwe, hilo ni jukumu lao, lakini sisi wajibu wetu tumeshatimiza.
Akizungumzia hatima ya nafasi yake kisiasa hususa katika nafasi ya ubunge, Mheshimiwa Hamad Rashid amesema
Bunge linaheshimu sana mahakama, halina mamlaka tena ya kuliingilia mpaka mahakama imalize.
Kwa hiyo mimi naendelea na shughuli zangu za wanachama na wenzangu kama kawaida, naendelea na haki zangu za ubunge kama kawaida, na kesho kutwa kamati zinaanza nitakwenda. Na jana nimemwasilishia spika rasmi kumwambia hii ndio status quo ya mahakama ilivyofikia. Kwa hivyo wao tayari wanazo, walitaka niwaambie tu mahakama inasema nini. Tayari nimeshawapelekea document zote zinazohusika, na kwa hiyo mimi sina tatizo tena na kufanya shughuli zangu za kawaida.